Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Pastor Michael Simwai. Natoka pale Tunduma, kanisa la Nayos Gospel Assemblies. Nafikiri kwa ufupi tunao ujumbe kwa ajili ya watu wote na makanisa yote. Nitasoma andiko moja, kitabu cha Mathayo 25:35. Inasema ya kwamba kwa maana nilikuwa na njaa, narudia, inasema kwa maana nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa mgeni mkanikaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nilikuwa kifungoni mkanijia. Ninao ujumbe huu kwa ajili ya makanisa au kwa ajili ya watumishi wote, ya kwamba tunapokuwa watumishi tufike hatua ya kuwakumbuka watoto yatima, kwa sababu makanisa mengi wakati tulio nao wengi wamesimama kwenye eneo la mafanikio na si eneo la kukumbuka watu. Nafikiri ya kwamba huu ujumbe anasema kwa maana nilikuwa na njaa. Kitendo cha kutoka Tunduma na kufika hapa, tumeingia mahali hapa, maana yake Yesu anaongea. Leo palikuwa na njaa, tumekuja amepata chakula. Anasema nilikuwa gerezani, nilikuwa kifungoni, bado watu hawakuweza kufika, lakini tumefika. Ninaamini ya kwamba utukufu ni wa Mungu. Kwa hiyo ninawasihi watu mbalimbali na watumishi mbalimbali, ili jambo nafikiri ya kwamba toka mwanzo Mungu nilipokuwa namuomba akaniambia, mwanangu, ninakutuma liambie kanisa chochote atakachokuwa nacho mtu ukipokea mikononi mwako na hicho sio cha kwako, uende ukaangalie kituo chochote kile na ukafike. Kwa hiyo baada ya kusikia wito ule sikunyamaza na nikaliambia kanisa na kanisa likakubali. Kwa hiyo leo tumekuja kukamilisha zoezi hili ambalo Mungu aliniruhusu na nimefika mahali hapa. Mpaka dakika hii nimesikia amani ambayo si ya kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ninakusihi Mtanzania mwenzangu, ninakusihi mtumishi wa Mungu, ninakusihi popote pale ulipo, hebu fanya tendo hili. Naamini Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Na sina maneno mengi, natoa shukrani kwa kanisa, natoa shukrani kwa walezi, natoa shukrani mbele za Mungu. Utukufu ni wa Mungu na utabaki ni wa Mungu. Mimi sistahili wala hawa watu hawastahili, ila sifa na heshima tunamrudishia yeye katika jina la Yesu. Amen.